Ahlan wa sahlan, mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, karibuni sana katika chaneli yenu pendwa New Africa Swahili inaorusha matangazo yake moja kwa moja kutoka katika jiji la Khartoum nchini Sudan. Kama ilivyofahamika kwamba ni siku ya Jumamosi, ni siku ambayo inakujia kipindi cha Dini na Maisha, kipindi ambacho siku ya Jumamosi huwa tunakuwa katika njia ya maswali na majibu, maswali ambayo tumeweza kuulizwa na watazamaji kupitia katika mitandao mbalimbali, na siku ya leo huwa tunajumuisha na kumwekea mezani hapa Sheikh wetu Ismail, wewe ndo anakuwa mjibuji wa maswali haya ambayo unayoweza kuuliza. Ukiwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru, unaweza kushiriki kwa namba ambazo zinapita katika runinga yako. Pasi na kusahau fahamu ya kuwa tupo na Sheikh Ismail Muhammad Al-Auf, yeye ndo akiwa shekhe wetu ambaye anaweza kuyajibu maswali ambayo tumeweza kuulizwa na watazamaji wetu kupitia sehemu mbalimbali. Sipende nikucheleweshe. Sheikh Ismail, naweza nikasema ahlan bika fi hadha alqanati New Africa Swahili.
Asante sana inshallah, naomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie sisi wote na watazamaji wote kwa jumla inshallah, tufanyie wepesi katika maisha, turuzuku mwisho mwema duniani inshallah.
Naweza nikawaitikia kwamba amin ya Rabbi, amin. Watazamaji wengu anapenda kukuombeni dua, nami nimeitikia dua hiyo na natamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na matarajio yangu kwamba hiyo dua atakuwa ni wenye kuijibu. Leo hii kwamba kuna maswali yalikuwa yameachwa katika wiki iliyopita, lakini nimependa tusiweze kuangalia hayo sababu baadhi ya maswali tayari yalijibiwa, lakini tuanze kuangalia maswali ambayo yamekuja katika kipindi hiki kifupi, na baadaye tutaweza kuangalia katika maswali ambayo yaliulizwa wiki iliyopita. Swali la msingi la leo yanayoanza leo, tunaingia katika masuala kidogo ya mambo ya aqida na tauhid. Swali ya kwanza, Muislamu mmoja aliuliza, anataka kufahamu undani tunapozungumzia Uislamu, nini maana ya Uislamu? Kwa anataka kufahamu neno la Uislamu, maana halisia ya neno hili, nini maana yake?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Jambo la kwanza kwamba inaomba kwa kila Muislamu awe mwenye kushukuru Mola wake kwa sababu amejaliwa kuwa Muislamu miongoni ya hiyo umma, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja na hiyo dini ya Uislamu. Ama kuhusu kwamba maana Islam nini, maana yake ni alistislam, yani kujisalimisha na kila jambo ambayo uliamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, pia na mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala, au kila jambo ambalo huwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha ufanye, basi uwe mwenye kuifuata na mwenye kuitekeleza. Na ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakukataza au kukuharamishia jambo fulani, uwe mkuacha na kuwa nacho mbali kabisa. Hii maana Islam, kujisalimisha au kujishusha mbele ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hii dini ya Islam ambaye alikuja naye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dini yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza kuhusu dini ya Kiislamu alisema ya kuwa hakika yule yote ambaye ataenda kinyume na hiyo dini ya Kiislamu na akafata dini isiyo kwa dini ya Kiislamu, basi atakuwa miongoni mwa wale kupata hasara siku ya Kiyama. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min khasirin, kwamba mwenye kufuata dini isiyo kwa dini ya Kiislamu atakuwa miongoni mwa wenye kupata hasara duniani na akhira. Na kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alipenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akamshushia hiyo dini ya Kiislamu, akawa mwenye kuongoza hiyo dini na wakawa wenye kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na wenye kufuata mafundisho kamili ya hiyo dini ya Kiislamu, wakawa umma bora.
Alayhi wasallam. Sallallahu
Walidhalika anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hiyo umma haikupata hiyo fadhila kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Allah kaja kusifu hiyo umma ila baada ya hao umma kupata sifa nzima ya nini? Sifa nzima ya kuwa kwamba wao ni Waislamu. Na hakika Islamu maana yake nyingine ni kwamba kama vile tulitoka kusema kwamba kujishusha mbele ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Islam pia maana yake ni usalama, kwamba hali kwamba ambao wanakuwa na Waislamu baina yao kwa wao, yani Waislamu kwa Waislamu na usio kwa Waislamu, ni hali ya usalama, ni hali ya amani, ni hali ya yani ya kumpa kila mtu heshima yake kwamba huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa.
wasallam. Naam.
Kwa hiyo Islamu maana yake ni usalama, maana yake ni kushia mbele ya amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na nataka nitume ujumbe mmoja kwa Waislamu wote kwa jumla, na hiyo ujumbe ni kwamba ikiwa uko Muislamu basi shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa uko Muislamu, kwa sababu hakuna neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wake hapa duniani, hasa katika hiyo zama, kama vile Allah kumjalia Muislamu.
Naam.
Tunajua kwamba kuna baadhi yetu ambayo wamezaliwa ndani ya Uislamu na hiyo ni neema kubwa, na kuna wale ambao kabisa hawakubahatika kuzaliwa ndani ya Uislamu, lakini Allah amewaruzuku kwamba wasilimu wakawa Waislamu, na hiyo haiko aibu yote, bali ni fadhila pia kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Ukiwa umetuelezea maana ya Uislamu, tumeifahamu maana ya Uislamu, lakini bado ili mimi nihesabike kwamba mimi ni Muislamu, umeniambia kwamba ni kusalimu amri na kusalenda mbele ya Allah. Sasa huku kusalimu amri na kusalenda mbele ya Allah, bado mtazamaji anataka akufahamu ni kusalimu amri kwa aina gani mpaka yeye aje kuhesabika kwamba yeye ni Muislamu.
Ni kwamba yani ujisalimishe mbele ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi nakubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alituma Mtume Muhammad, yani kubali shahada mbili, ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo ni shahada ya mtu kuingia ndani ya Uislamu, na kuacha hiyo shahada na mafundisho zake ya hiyo kalima mbili hizo, basi pia humtosha Muislamu ndani ya Islam. Kutokana na kalima mbili, yani mtu huingia ndani ya Islam, na kuacha hiyo kalima mbili mtu hutoka ndani ya Islam.
Ya Uislamu.
Ndio. Kwa hiyo akihakikisha jambo la la ilaha illa Allah na Muhammad Rasul sallallahu alaihi wasallam, atakuwa tayari ameshakuwa Muislamu, atakuwa anahesabia ndani ya Waislamu. Lakini kuna tofauti kidogo baina ya Muslim na baina ya mu'min.
Naam.
Waliposema Quraishi kwamba amanna, Allah aliwaambia mtume wake kul bal aslamtu, kwamba wamesilimu, yani wamejisalimisha mbele ya amri Allah Subhanahu wa ta'ala, lakini hawajakuwa waumini, kwa sababu muumini ni daraja kuu kuliko Muislamu. Muislamu leo anaweza kuwa kwamba yuko ndani ya Muislamu, amezalia, yuko Muislamu amezalia ndani ya Uislamu, anafuata baadhi ya mafundisho ya Kiislamu, lakini baadhi yake huwa anaiacha na anaisahau, huwa hajui kabisa. Lakini muamini yule ambaye yani anamwabudu Mwenyezi Mungu haki ya kumwabudu, yani anajishusha mbele ya amri Allah Subhanahu wa Ta'ala, anafuata maelekezo inayokwenda na Qur'ani na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mwenye kujishusha, mwenye kufuata kabisa mwendo wa Qur'ani na Sunna, basi huyo ni tofauti kidogo baina mu'min na muslim. Lakini kwa mtu aite awe Muislamu ni kwamba atamke shahada mbili ambaye ni ashhadu an la ilaha illallah wa Muhammadar Rasulullah.
Naam. La ilaha. Sasa Sheikh Ismail, tukija umetuambia kwamba kuna tofauti kati ya mu'min pamoja na Muislamu. Watu wengi wanajua kwamba maana ya mu'min ni maana ya Uislamu, watu wengi wanajua hivyo. Je, hata kimaana nayo ina tofauti baina ya Uislamu na mu'min?
Maana gani?
Yani maana umetuambia Uislamu ni kusalimu amri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ehe.
Je, tunapomuita huyu ni mu'min, ina maana ya kusalimu amri au ina maana nyingine nayo?
Ina maana kabisa katika cheo kuu ya kuwa Muislamu. So leo nikikuita ya mu'min, ya muslim, inaweza kuwa na maana moja, lakini daraja kuu katika kuita yule mtu ambaye unamuita ni kuangalia katika ibada zake na vitu kama haya. Ukimuita mu'min, ndio ni sifa yake, kwa sababu ni mu'min, ameamini Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baadhi ya mitume, na pia ameamini kama Qur'ani kitabu cha Allah na sunna kama ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na muslim kwamba amejisalimisha mbele ya amri Allah subhanahu wa ta'ala, kawa muslim, anafuata baadhi ya mafundisho ya Qur'ani au zote kabisa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo atakuwa muslim katika hiyo kipengele. Lakini ukisema kuwa kwamba umuite kwamba muslim na mu'min, inaomba kuangalia kutokana na ibada ambazo huwa anazifanya huyu mtu.
Nashukuru kwa majibu hayo. Kuna swali namba 2 mtazamaji wetu ameuliza, anasema ni sehemu ipi ambazo zinakusanya nguzo za Kiislamu? Lakini makusudio ya swali hili nimevyoelewa mimi ni vitu vipi ambavyo vinakusanya, vikikusanyika ndo tunauita kwamba huu ni Uislamu na huyu aliyokusanya vitu hivi ni Muislamu. Ni vitu vipi? Yeye amesema ni sehemu zipi, lakini makusudio ni vitu vipi ambavyo akivifanya au vikukusanyika vitu hivyo ndo anahesabika huyu mfanyaji wa hivi vitu, au mkusanyiko wa vitu vile ndo anahesabika kwamba ndio Uislamu wenyewe. Kuna idadi ya vitu hivyo?
Naam, ni nyingi kabisa kama vile zimekwenda na Qur'ani na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni zake ambaye kabisa ni kubwa na ni muhimu sana kwamba huyu awe mwenye kupenda dini yake na mwenye kupenda dini yake ambaye ni Islam, na kuwa ghayur, kwamba awe na wivu kwamba mtu asitukane dini yake, kwa sababu leo tunaona baadhi ya watu anasikia mtu yani rafiki yake, yani ya mtu yote, yani yeye anamjua, alafu huyu mtu anatukana dini yake, anatukana mtume wake, anatukana kuona vitu kama haya, au anafanya yani upuuzi kuhusu mambo ya Allah Subhanahu wa ta'ala na Qur'ani.
Kupenda dini yake.
Kwa hali ya huyu mtu sio Muislamu, yeye ni Muislamu, huwa anaacha huyu mtu labda anatembea naye. Hii ni kosa kubwa. Au mwenye kuwa na mwenye kupenda dini yake, mwenye kufanya difaa kwa ajili ya dini yake na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, azungumze haki Popote itakapopatikana hiyo haki, asiogope mtu na vitu kama haya, au mwenye kufanya difaa.
Sallallahu alayhi wasallam. Hapo kwenye kuzungumza haki, hata kama akijua haki nitaiongea hapa, nitakuwa nimeingia katika madhara, naweza nikafungwa, naweza nikapigwa, naweza nikauliwa, au vipi?
Naam. La, hii ni masala nyingine. Hii ni masala nyingine. Yaani naomba kwamba tusiingie, kwa sababu nikiingia nitatoka kabisa nje ya swala ambayo unaniuliza mimi.
Nimeuliza hivyo kwa sababu moja, kwa sababu tunapozungumza kwamba mtu aitetee haki yake na apiganie haki, kwa hiyo inawezekana kuwa kuna tafahum, yani fahamuji mbovu kwa baadhi ya watazamaji.
Naam. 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 Kwa hiyo tufanye hivi basi, tumalize kwanza swali la kwanza alafu tuingie hapa.
Kwa hiyo nataka tumwekee wazi kabisa ili isiwe na nini.
Wewe andika ili usije ukasahau.
Basi inshallah tena tuendelee.
Almuhimu, hiyo ni miongoni ya vitu ambavyo kwamba yani ikipatikana kwa mtu huwa huyu mtu kwamba ni mu'min na muslim, kuwa mwenye kupenda dini yake, kuwa mwenye kuwa na wivu, yani kwa yule mtu ambaye anatukana dini yake, huwa anapuuza mambo ya Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo mengine kwamba ni kwamba awe pia mwenye kufuata hiyo mafundisho ambayo yanapatikana ndani ya Qur'ani, uhaki wa kufuata kwamba Allah amesema hivi, kuwe na tabia njema, fanyeni hivi, basi yeye ni wa kwanza kufuata hiyo jambo, ni wa kwanza yani kuelimisha watu hiyo jambo ambaye amepata ndani ya Qur'ani na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani awe mwenye kufuata mafundisho ya Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Pia awe mwenye kuwa na tabia njema.
Tabia njema.
Tabia njema kwa watu, kwamba huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa, huyu ni shekhe, huyu ni mtu mama, yani au mwenye kumpa kila mtu heshima yake na mahali yake na daraja yake, aina tabia nzuri na vitu kama haya. Au mwenye kutabasamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenye kutabasamu, au mwenye kuwa na taamul nzuri, taamul baina yake na Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuingiza watu ndani ya Islam kutokana na tabia bila kutamka mambo yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na tabia nzuri na mambo mazuri ambayo alikuwa akizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa hawa Makuraishi wenye kuingia ndani ya nini, ndani ya dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile kisa ambaye imekuja kwa ule Ad-Dausi ambaye alikuwa mfalme ya kabila ya Waarabu moja ambayo inaitwa Ad-Dausi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipofika kwenye hudud, yani mpaka ya Makka na kuingia huko, Makuraishi walikuwa wakipiga vita dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Walisimama huko kwenye mpaka, yani kabla kuingia Makka, walikuwa wakizungumza na kila mtu ambaye huwa anataka kuingia Makka kwamba ukiingia huko Makka ukikutana na kijana ambaye anaitwa Muhammad, usimsikilize, usimfate wala usikae naye, hakika huyu ni mchawi, hakika huyu ni mwandamazimu.
Sallallahu
Yani hawataki mtu asikilize mama Mtume sasa, kwa sababu wanajua ikiwa mtu atakaa kusikiliza mama Mtume sallallahu alaihi wasallam, la shaka kwamba atafuata dini yake na atasikiliza mambo yake na atakuwa Muislamu. Sasa walipofanya hivyo na huyu mtu alipoingia, huyu mfalme, yani kwa sababu mtu kuwa mfalme au kiongoza watu, bila shaka kwamba atakuwa mwenye akili, atakuwa yani mwenye kuwaza, yani mtaalamu. Alipoingia atasema kwamba hawa Makuraishi wanataka kunichezea, kwamba mimi nisisikilize huyu mtu kwa nini? Na mimi ni mfalme na mimi ni kiongozi, vitu kama haya, naongoza kabisa kabila yani katika eneo fulani. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa anakaa au anaswali karibu na Al-Kaaba.
alaihi wasallam.
Anaangalia jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyoswali, anarukuu, anasujudu, anasimama. Anaangalia kwamba hiyo swala ni swala ambayo kabisa ina upole, utaratibu pia na utulivu ndani yake. Alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja huyu mfalme au huyu kiongozi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba wewe ndio huwa anasema watu wako kwamba uko hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujitetea, yani kusema kuwa mimi sifanye hivi, hao ni waongo. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba kitu ambacho huwa mimi naifanya ni mambo la kweli, dini ambayo inakuja ni dini ya kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomsikiliza, watu wako wanakutukana, wanakusema uko hivi hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kadhalika yaqulun, hivyo ndivyo wanavyosema. Ya Mtume kama vile hajali. Kwa sababu ndio
Kuona mimi na wewe tukisifiwa sifa mbaya inabidi tuseme kadhalika yaqulun.
kadhalika yaqulu, kwa sababu mwenyewe unajua nafsi yako.
Naam.
Watu wengine wanalalamika sema eti mimi watu wanasema mimi mwizi, wanasema mimi mwongo, lakini mimi mwenyewe siko hivyo. Nifanye nini shekhe? Jambo itakuwa kwamba wewe mwenyewe unajua nafsi yako.
Naam, tutarejea kwako sababu naona tunaambiwa tukanywe maji kidogo.
Unaona? Inshallah khair.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, tuweze kupata mapumziko machache na nadhani ni muda wa adhana kwa saa za Afrika Mashariki. Tutarejea baada ya muda mchache.
Mpenzi mtazamaji, kama ndo kwanza unawasha runinga yako, kipindi kicho kwa hewani muda huu ni kipindi cha Dini na Maisha. Leo tukiwa tupo katika siku ya Jumamosi, tunaangalia katika mambo ya maswali pamoja na majibu, tukiwa tupo na Sheikh Ismail Mohamed Lauf akiwa anajibu maswali yaliyowezwa kuulizwa kupitia mitandao tofauti tofauti na watazamaji wetu. Nawe unaweza kuuliza kupitia namba za simu ambazo zinapita kwenye runinga yako. Sheikh Ismail, tulikuwa tunazungumzia swali ambalo liliulizwa na mtazamaji wetu ambaye aliweza kuuliza akisema anahitaji avifahamu vitu vinavyokusanya dini ya Kiislamu, vikikusanyika ndio inazingatiwa kwamba hii ni dini ya Kiislamu, na mtu akipambika na vitu hivyo anahesabika kwamba huyu ni Muislamu. Ukawa umetuhadisia akhlaki mzuri, tabia na vitu vingine, ukawa unatupa kisa. Naomba umalizie kile kisa kwa haraka ili tuweze kwenda katika maswali mengine yaliyotuulizwa.
Bismillah wa ba'd. Tulipokomea sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na huyu kiongozi wa kile kieneo ambaye ilikuwa ikiitwa Ad-Dausi, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swala yake, akaja huyu mtu akasema kuwa hakika watu wako wanakutukana, wakasema kwamba uko mwendawazimu, uko mwendawazimu na uko huna akili na uko mchawi na vitu kama haya.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kama hivyo ndivyo wanavyosema hawa watu. Akasema kama ni hivyo basi nataka uniambie kuhusu dini ambayo umekuja naye, yani kile kitu kipi ambacho umekuja nacho, basi mimi nataka nisikilize angalau kidogo, niweze kujua kwamba ni kweli maneno haya watu au wao waongo, wewe mkweli, au wewe mwongo, wao wa kweli. Akaanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa utaratibu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua kwamba mimi kile kitu ambacho nimekuja nacho basi ni jambo la kweli kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dini ya Kiislamu, dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabia nzuri aliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaanza kwanza na mukaddima, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu yani kwa utaratibu mpaka kaingia amma ba'du, akamhadithia baadhi ya aya ya Qur'an, akamsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Alipokuta katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna utaratibu na utulivu na ukweli, na maneno haya hajawahi kusikia kwa mtu yote, kwa sababu ni kiongozi la, yani la shaka kwamba amekaa na watu wa aina nyingi, amejua kwamba waongo, amejua wandawazimu, anajua kwa sababu ni kiongozi, ndio kiongozi.
Wa aina nyingi. Naam. Wa kweli ni wepi na kila aina ya watu. Naam.
Akaona kwamba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maneno ya kweli, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri, alimpokea vizuri kabisa na vitu kama haya, akaamini pamoja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliporudi kwa watu wake, eneo nzima ikaamini, wakawa Waislamu na wakafuata dini ya nani alikuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo miongoni ya mtu kwamba miongoni ya vitu ambavyo kwamba mtu akipambanika navyo basi huyu mtu akawa Muislamu, tabia nzuri, kuwa ghayur, yani na wivu na dini yake na vitu kama, yani kwa ndio kabisa.
Kuwa na wivu na tabia mzuri pamoja na kupigania dini yake. Sasa Sheikh Ismail, tukiwa tupo katika, umeliweza kulijibu swali hilo, lakini nataka uweze kunielezea katika hali ya ufasaha neno ambalo naogopea baadhi ya Waislamu wakalielewa vibaya au mimi mwenyewe nikalielewa vibaya vile vile, baadaye likaniletea matatizo.
Naam.
Katika maongezi kuna vitu viwili umeviongea, lakini jambo, hebu nianze na hili la kwanza, kupigania dini yake. Sasa mimi nataka kupigania dini yangu, lakini uwezo wa kupigania dini yangu sina. Nafahamu kabisa nitakapokuja kupigania naweza nikajitosa katika matatizo, ima kufungwa au kuuliwa au kitu chochote ambacho kitazuru madhara yangu. Je, katika mtu kama huyu unamwambia apiganie katika hali gani dini yake?
Kwanza kuhusu hiyo kupigania dini ya mtu, sio tu kwamba uchukue mshale au uchukue upanga na vitu kama hao ndio kupigania. Yani kila mtu ambaye huwa anatukana dini yako, yani kuna shida. Naam. Yani kila mtu ambaye anatukana dini yako, sio kwamba tu uchukue mpango ndio kumpiga na vitu kama haya. Unaweza kupigania dini yako kwa njia yani ambaye kwamba ni kwamba uende kwa huyo mtu mwenye kutukana dini yako, kuongea naye, kwa nini unatukana dini?
Naam.
Kwani una tatizo gani? Kwani unatumwa na vitu kama haya. Ukimbainishia una dini yetu ya Kiislamu ni hivi ni hivi, ni kwa upole usitukane. Yani ukitaka kutukana na dini yetu ya Kiislamu haifai. Unaona sisi Waislamu wenyewe hatukani dini zenu wa Kristo au yani katika madini mengine, anaweza kuacha. Sio tu kama uchukue mpango uende kumpiga, lakini ikiwa utampa nasaha na vitu kama hataki kusikiliza, huyu kabisa, unaweza kufanya nini? Kupigana naye kwa njia kwamba mpake mwangi damu na vitu kama haya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapigana wale washirikina baada wao kuanza kuwapiga Waislamu na baada wao kutukana Waislamu na baada wao kutosikiliza nasaha ambaye alikuwa akiwapa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sheikh, naam,
Lakini wao ya kwanza sisi katika kupigana.
katika hilo hilo swala la kuweza kupigania, naam.
Lakini kwa kwetu sisi ni kuanzia kwanza kuwapa nasaha na vitu kama haya. Waweza wakaacha haya maneno, kuwatumia nasaha na vitu kama haya, ikiwa yani kuna kitu fulani wanahitaji hawa watu ili waweze wakaacha hiyo njia kutokana na dini yetu na kufanya upuuzi maneno ya Qur'an na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa wanahitaji kitu tunaweza kuwapa ili waweze wakaacha hiyo jambo.
Katika hilo hilo swala la kupigania dini, tayari nasaha nimempa na ila bado hajanielewa. Nahitaji kupambana naye, lakini nafahamu fika sina uwezo wa kupambana naye. Ima nikipambana naye mawili yatatokea, nitakamatwa, nitaenda nitafungwa, au nitauliwa moja kwa moja. Sasa je, mtu kama huyu bado Uislamu unamlazimisha apambane naye au afanye atumie njia gani?
Ikiwa akiona nafsi yake kwamba mimi siwezi nikapambana huyu mtu, nikiendelea kupambana naye mawili matatu, basi yani kitatokea mambo mengine, basi anaweza kuleta mtu mwingine ambaye yuko na subira, anajua kuongea, badala ya yeye kwenda kunini kufungwa au kufanya dhambi mingine, anaweza kuita mtu mwingine.
Kwa sababu naongea hivyo kwa sababu moja. Sasa katika nchi zetu za Afrika Mashariki na sehemu zingine kuna mfumo wa serikali, na mfumo wa serikali, mimi nitakapokuwa niamue kupambana naye nitakuwa ni tayari nahesabiwa mimi nimeleta, yani nimetibua amani na kuleta nini vurugu, kwamba nitaenda kushtakiwa katika nchi.
Ndio kabisa katika nchi. Naam, labda.
Sasa je, ikishafikia hali kama hii na nipo katika nchi za aina hii, kwamba nitakapopambana pamoja na wivu wa kupigania dini yangu, lakini tayari serikali inakuja kunihukumu nimefanya kosa la jinai, kwa sababu kile nilichokipigania nimetibua amani ya nchi na nimeleta vurugu kiasi ambacho utulivu katika sehemu niliyopo haupo.
Naam.
Je, dini kama dini inaniambia mimi nifanye nini ikiwa naishi sehemu kama hizi?
Katika hiyo hali hatuna mambo mengine ya kuifanya kwa sababu tunaishi katika manchi ambazo yani haziko manchi za Kiislamu. Lakini kama tungekuwa katika nchi za Kiislamu tungeenda katika mahakama asharia ya Kiislamu tungewashtaki. Na katika nchi za Kiislamu hakuna kwamba kutokana dini au kufanya upuuzi maneno ya Allah, kwa sababu utafungwa au utapigwa, na ukipigwa na maneno yako ikifika serikali yani utafunga tena zaidi kuliko, kwa sababu nchi ni nchi ya Kiislamu na hukumu ni hukumu ya Kiislamu, sawa. Lakini katika nchi zetu ambazo haziko nchi za Kiislamu, kufanya haya maneno yatakuwa na magumu ya kiasi fulani. Lakini kwa Muislamu ambaye amepatikana katika hiyo nchi kwamba awe mwenye kufikisha tu, yani kumpa nasaha, kuwa na tabia njema, ila asifike katika hatua ya kupiga au ya kuua, kwa sababu akifanya hivyo atakuwa, jambo la kwanza atakuwa kabisa amevunja nini ya serikali, na labda atafungwa baada hapo na maisha yake itaingia katika tatizo kubwa. Lakini kwake kufanya kwamba kumpa huyo mtu nasaha kwamba aache hiyo mambo yake na vitu kama, asiposikia basi itakuwa hisabu baina yake na baina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu dini yetu ya Kiislamu haikutufundisha kwamba tuwatukane wale wengine ambao wamepatikana katika dini nyingine.
Subhanahu wa ta'ala.
Ala Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba atuambia Qur'an kwamba msiwatukane hawa ambao wanapatikana katika dini nyingine, kwa sababu mkiwatukana watakuja kuwatukana nyinyi pia kutukana Allah Subhanahu wa Ta'ala pasina nini kujua. Kwetu sisi Waislamu ambaye tumepatikana katika mainchi kama hizi, tuwe wenye kumpa nasaha. Wasipotaka kusikia hawa wenye kutukana dini yetu, basi itakuwa hisabu baina yao na baina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe umeshafikisha habari, umeshamwambia, umeshamweleza, umeshamubainisha na kumkataza pia moja kwa moja, lakini hata kusikiliza, basi hisabu itakuwa baina yake na baina Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika swali ambalo uweza kulijibu ulizungumzia swala zima la tabia njema. Sasa hili kidogo nalo limenigusa. Nikiwa kama Muislamu, tabia njema hii inataka niifanye, nimfanyie nani na nani? Kwa sababu ninaona leo sisi katika Uislamu leo ikiwa mtu anaswali wazazi wake hawaswali, anakuja anawatenga na kuwakataa kabisa kwamba nyie sio wazazi wangu na kuwaita ni makafiri moja kwa moja. Kwa hiyo tabia njema hii sijajua tumfanyie mtu ambaye anafanya ibada ambazo kama Allah akaamrisha au tumfanyie nani? Kwa sababu tunaona tabia hizi zimezidi kukithiri haswa kwa vijana sasa hivi.
Naam. Tabia njema kabisa, jibu itakuwa kwamba unamfanyia tabia njema kwa mtu yote, Muislamu asiyekuwa Muislamu. Ikiwa wazazi wako watakuwa hawaswali na vitu kama haya, haiko ndio maana kwamba utawakera na kuwafanyia kiburi na kutokuwaheshimu na vitu kama haya. Hapana, hiyo sio hoja. Jambo la kwanza. Jambo la pili kwamba tunasema kwamba tabia unafanyia kila mtu, lakini kuna wale ambao wanastahiki tabia njema zaidi kuliko wengine, kama vile Waislamu ambaye wako multazimin katika dini ya Kiislamu, wako wenye kuswali na vitu kama haya, basi unatakiwa, bali Paswa na yani wajibu kwako kuwafanyia tabia njema na kuwa nao na ihsani na vitu kama haya. Baada hapo watu ambao kabisa makhsusin kabisa wako hasa kuwafanyia wema ni wazazi wako, endapo watakuwa wenye kushikamana na Qur'ani na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wafanyie tabia njema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tabia njema ni katika kauli, tabia njema ni katika taamul, tabia njema ni katika yani maneno mazuri, kutabasamu, kucheka na watu, kukaa na watu, kujuliana hali, ipo ni tabia njema. Tabia njema pia ni katika kunini, kuwasaidia wa mayatima, kuwatolea wa mafakiri wale ambayo wanahitaji msaada fulani fulani, ipo ni katika tabia njema. Kwa tabia njema katika maana yake yani ashamil mzima kabisa ni kuwafanyia kila mtu mema yake, hata vile kama atakuwa mkafiri, kwa sababu leo kwamba nikisaidia mkafiri napata kama mbele Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Muislamu ana haki kuliko yule mkafiri. Ndio ana haki, lakini tabia njema nitamfanyia. Ibrahim alayhi salam alikuwa akifanyia baba yake nini? Tabia njema, lakini alikuwa nini?
Tabia njema.
Mkafiri.
Kafiri.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimtii amu yake Abu Talib, lakini alikuwa mkafiri, alikuwa katika dini nyingine.
Naam.
Abu Lahab alikuwa pia amu yake Mtume, alikuwa akitukana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupiga Mtume vita na kuzuia dawa yake isiendelee, lakini Mtume alikuwa akimtii.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipokuja Abu Lahab baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukusanya watu na kuambia kwamba mimi ni mtume, nimetumwa kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, nilikuja na Qur'ani. Akaja Abu Lahab akasema kwamba lihadha jama'tana tabban lak, anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo ndio unatukusanya sisi hapa wote kabila tofauti tofauti.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya, alisikia huzuni kwamba hii ni amu yangu, ndugu ya baba yangu, yani anaambia maneno kama haya. Basi huenda haya maneno ambayo alisema amu yangu Abu Lahab inaweza kunifuata mimi kwa sababu ni amu yangu. Mtume akahuzunika. Ikaja aya kutoka Allah subhanahu wa ta'ala, tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, mpaka mwisho wa aya. Allah ametaka kufundisha mtume kwamba huyu ni amu yako, kwa kuwa ni amu yako inafaa umtii. Walidhalika mtume akapata huzuni moyoni. Ikaja aya ya Allah subhanahu wa ta'ala kuleta mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba asikuwe na huzuni, huyu ni mkafiri na nini na vitu kama haya.
Sasa unawazungumziaje vijana ambao wana tabia hii? Sababu hii tabia sasa hivi kila kijana anapokuwa na mwinuko wa dini, alhamdulillah leo tunaona Afrika Mashariki kwamba vijana wengi wana mwinuko wa dini na hamasa ya kushikamana na dini, lakini matatizo kama haya yanatokea.
Naam.
Unakuta mtu katoka katika kizazi ambacho hakijui dini, na yeye baada ya kuwa na hamasa ya dini tayari anawakataa wazazi wake na kuachana kabisa, baada ya kuwalingania kwamba wazazi wake waswali. Baada ya kukataa basi anaambia nyinyi wazazi wangu ni makafiri, nyinyi mufena, mimi na nyinyi tusijuane. Unakiambiaje kizazi kama hichi na vijana kama hawa?
Lakini kama itakuwa katika haki ya wazazi, itakuwa katika haki ya wazazi, basi inaomba wewe kama vile mtoto uwafanyia dawa hawa wazazi wawili waingie katika Islam. Pia hivyo hivyo utawafanyia mema, lakini katika mambo ambayo imekuwa sawa sawa na Qur'ani na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakikuita kwamba mshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, daaka an tushrika bima laysa laka bi'ilm fala tuti'huma.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah yani kashasema kwamba wakikuita kama mshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, umtukane dini yako, umtukane Mtume sallallahu alaihi wasallam katika haya maneno ambayo kabisa ni shirki, ni dhahir, ni wazi kabisa, huwezi ukafanya kwa sababu dini yako inafanya nini? Inakukataza. Naam.
Ninachozungumzia kwamba mimi yani baadhi ya vijana wazazi wao hawaswali na yeye ana hamasa ya dini, hawajamlingania kwamba aje kushiriki nao katika kile ambacho wao wanakifanya ambacho huenda ni kitu cha shirki, kwa kuwa hawajamzuia na wala hawajamwambia kitu chochote.
Naam. Naam. Yaani wazazi wanamzuia yeye. Naam.
Lakini alipokuja ana hamasa ya dini, anakuja kuwakataa wazazi wake kwa sababu wao hawaswali, yeye na wale hana alaka nao tena. Je, hili unalizungumziaje ukiwa wewe shekhe? Na hii ni tabia ambayo sasa hivi imeanza kukithiri, na ndio maana nikakwambia unawaambiaje vijana hawa ambao wanaelewa kwamba hii ndio dini, kwa sababu sio kwamba wanafanya kwa makusudi, bali uelewa wao kwamba wanaelewa kwamba hii ndio dini sahihi ambayo alifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haifai, haifai. Kama itakuwa wazazi haifai. Naam. Naam, dini yetu ya Kiislamu inatukataza kwamba tuweke wasiokuwa Waislamu aulia, yani wapenzi kwetu sisi. Dini yetu ya Kiislamu inatukataza. Lakini hivyo hivyo pia inatukataza katika hali ya kuwa ikiwa hawa watu ambaye tunakatazwa kwamba tuwe nao pamoja wanatuita katika jambo ambalo silo, yani jambo ya haramu na vitu kama haya. Lakini ikiwa watakuwa katika dini zao, lakini wewe unaenda kuwatembelea na yani kuwajulia hali katika njia kwamba huyu ni mamangu na huyu ni babangu na huyu ni kakangu, ni ulul arham, na ule arham kwamba yani ni silatul arham, yani kuwafanyia familia wema hata vile kama Muislamu au sio Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo, yani amu yake zote wengi walikuwa sio Waislamu, lakini Mtume alikuwa akiwasalimu, Mtume alikuwa akiwajulia hali Mtume sallallahu alaihi wasallam hali alikuwa ni yani ni wao ni makafiri, kama vile tumetoka nini kusema mfano kama Ibrahim, hao ni mzazi yake, lakini Mtume Ibrahim alayhi salam alikuwa akimjulia hali, alikuwa akimuita ya abati ya abati innahu kad jaani min Allahi ma lam yatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya.
Alaihi wasallam. Kusema kipindi kifupi, naam.
Yani alikuwa akiita babake, yani pamoja na haya kwamba huyu ni mkafiri na huyu ni Muislamu, hakumwacha babake mpaka alipofungwa Ibrahim ndani ya moto, na baada ya kuweka ile moto ambaye inasemekana kwa watu asera kwamba ilifanya siku 7 na vitu kama haya. Ibrahim akatoka, kama vile anasema Allah subhanahu ya nari kuni bardan wa salaman ala Ibrahim na vitu kama haya. Alipotoka Ibrahim bila ya kuchomwa chochote katika mwili yake, akamwona babake akasema kwamba ni'ma rabbu rabbuka Ibrahim, kwamba yani Mola mema, yani Mola ambaye ni Mola bora kabisa ndio ni Mola wako ewe Ibrahim.
Bora kabisa ni Mola wako Ibrahim,
Kwa hiyo alimtii katika jambo, lakini sio kwamba huyu mtu ni mkafiri na ni mamako unamwacha basi kabisa unamsahau, vitu kama haifai kabisa. Ikiwa atakuwa mamako atakuwa, yani wazazi wako wawili na dadako na watu kama atakuwa hawa Waislamu, lakini huenda wewe unaweza kuwa sababu yao kuingia katika Uislamu, huenda unaweza kuwa sababu tabia zako ulizokuwa nazo.
kwa tabia zako ulizokuwa nazo.
Lakini ukiwacha hivi watasema kwamba hakika dini ya Uislamu inaamrisha kwamba mtoto akisilimu akiacha dini basi huwa anatengana kabisa na wazazi wake. Watasema hivyo, lakini itakuwa kosa kubwa. Ufanyia wema katika mambo ambayo kabisa ni sawa sana Qur'an na Sunna. Wakipita katika shirki ndio kabisa unaweza kutengana nao na kuacha na kutokusikiliza mambo yao.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, pato la maneno ni kwamba ikiwa wazazi wako, tunaomba Mungu aweze kuongoza, bado hawajashikamana na dini yani Waislamu, lakini Uislamu wao utekelezaji wa ibada ni mdogo. Kinachohitajika ni kuweza kuwalingania katika njia iliyokuwa mzuri na kuto kushirikiana nao katika mambo ya shirki, lakini mema ukiyafanyia na pamoja na kushikamana nao. Huo ndo msemi wa shekhe wetu Ismaili katika kauli iliyokuwa fupi kabisa. Sheikh Ismaili, kuna swali ambalo tumeulizwa, lakini hili swali ningependa kabla kulijibu swali hili unitajie nguzo za Kiislamu, sababu ameuliuliza swali lakini katika kutaka anasema dalili yenye kueleza kiupana nguzo za Kiislamu. Sasa kabla hatujaingia kwenye swali hili, nataka uweze kututajia nguzo za Kiislamu ni zipi?
Za Kiislamu ni tano kama vile maarufu tulikuwa tukisomesha ndani ya zile madrasa, yani arkan al-islam khamsa, shahadat la ilaha illa wa anna Muhammadan rasulullah, an tuqimu sala wa tu'ti zaka wa tusumu ramadan wa tuhajju al-bait.
Naam.
Ni tano, kwamba yani utamke shahada mbili, ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, shahada mbili kwa haki ya nini ya kutamka na kufuata mafundisho zake, ndio, na kusimamisha swala na kutoa zaka, pia na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuhiji.
Ni tano. Naam. Maamrisho ya Allah. Basi tutarejea kwako baada ya muda mchache tuweze kupata mapumziko kidogo.
Naam, inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, tuweze kupata mapumziko machache kisha tutarejea baada ya muda mfupi. Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, baada ya mapumziko machache tumeweza kurejea tena kwa mara ya nyingine na kuendelea na kipindi chetu cha Dini na Maisha. Kama ndo kwanza umeweza kufungua runinga yako, kipindi kinachoruka hewani sasa hivi ni kipindi cha Dini na Maisha, tukiwa tupo na Sheikh Ismaili akiweza kuweza kujibu maswali mbalimbali tulioulizwa na watazamaji wetu. Sheikh Ismaili, tumesema kwamba swali ambalo nilikuomba uweze kuzitaja nguzo za Kiislamu lilikuwa na maana kwa sababu kuna swali limeulizwa, anasema anahitaji dalili inayoweza kuzungumzia nguzo za Kiislamu katika njia ya upana. Dalili inaweza kuzungumzia nguzo za Kiislamu katika njia ya upana ni ikiwa imejipanua haswa. Kwa huyu mtazamaji anataka dalili kama hiyo, kama ipo.
Naam. Zimekuja ndani ya Qur'ani pia kwa baadhi ya mahadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tunaweza kusema ya kuwa akitaka dalili zinazozungumza nguzo za Kiislamu la basi itakuwa moja kwa moja. Mfano tukisema inshallah ila inshallah Muhammad Rasulullah, yani shahada mbili, yani ina maaya zinazozungumza ndani ya Qur'ani kuhusu tu shahada mbili. Tukisema siyam, kuna baadhi ya maaya na baadhi ya mahadithi zinazozungumzia hiyo nini siyam peke yake, lakini kwamba izungumzie nguzo za Uislamu yani kwa ujumla haiwezi, yani haiko ndani ya Qur'an. Ama kuhusu shahada mbili, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani kuhusu kabisa, anasema kwamba sharaa lakum min ad-dini ma wasa bihi Ibrahim, kwamba Allah amewaletea dini ambaye alimpa usia kutoka baba nani Ibrahim alayhi salam, maksudi dini ya nini?
Ibrahim
Dini ya Kiislamu. Alafu akasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, kuhusu kwanza dini. Alafu huyu mtu ambaye amekuja na huyu dini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allah subhanahu wa ta'ala wa atiu Allah, yani hii ni maksudi ya shahada inshallah ila wa atiu Allah, kwamba mtii Allah subhanahu wa ta'ala, pia mshuhudie kwamba huyu Mungu ndio ni Mungu ambaye yani anastahiki kuabudu haki wa kuabudu.
sallallahu alaihi wasallam subhanahu wa ta'ala.
Wa atiu Allah wa atiu Rasul, pia mtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio ni mtume wa mwisho, khatamul anbiya'i wal mursalin, kana Muhammad aba ahad min rijali walakin rasul khataman nabiyyin, kwamba yani mkubali kwamba huyu mtume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye ndiye amekuja na hiyo dini ya Kiislamu, ni mtume wa mwisho, hakuna tena mtume baada yake. Hii ni maana nini ya inshallah inshallah Muhammad rasul sallam. Ama kuhusu siyam, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza siyam ndani ya Qur'an, anasema kwamba alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba alladhina min qablikum la'allakum tuflihun la'allakum tattaqun.
Tattaqun, tattaqun,
Naam, naam. Amezungumza nini siyam? Shahr Ramadhan unzila fihi al-Qur'an mpaka mwisho wa aya. Almaksudi Allah amezungumza nini kuhusu nini ya swala nzima nguzo nini siyam.
nguzo za Kiislamu. Naam.
Tulisema kwamba hatuwezi tukasema kwamba aya mzima hadithi nzima, hapana, haziko, bali hapana haziko, bali itakuwa ni kipande kipande, alafu unaisanya unakusanya hizo aya zote sehemu moja, alafu unazungumza yani vipengele tofauti tofauti.
Aya moja ambayo itakuwa inazungumzia nguzo zote za Kiislamu. Hizo dalila
Ama kuhusu zaka, Allah anasema kwamba waqimu sala wa atu zaka.
zakat,
Anasema zaka ni pamoja na nini na nini na yani zaka pamoja na swala, kwa sababu anasema kwamba ukhtani, kwamba walidhalika asema Umar bin Khattab anasema kwamba man farraqa baina salati wa zaka qataltuhu bisayfi, yule ambaye atafarakisha yani au kuachanisha baina zaka na nini na swala, basi mimi nitampiga pamoja mpanga, kwa sababu katika Qur'an katika aya nyingi kabisa zimekuja siyam, zimekuja nini swala pamoja na zaka. Kwa hiyo ina maana ya kuwa mwenye kuswali lazima atoe zaka, wa aqimu sala wa atu zaka.
atoe na zaka
Katika aya nyingine kwamba wa atu zaka wa aqimu sala, katika baadhi ya aya zimetangulia swala. Almuhim na haji pia imezungumza na Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kuwa wa atimu alhajja wal umrata lillah, kwamba timisheni haji na umra kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah amezungumza kila nguzo ya Kiislamu ndani ya Qur'an, lakini katika vipengele tofauti au katika mada tofauti pia hivyo hivyo ndani ya sunna Mtume swalla salam.
subhanahu wa ta'ala, vipengele tofauti.
Ama kwamba aya moja au hadithi moja zinazozungumza hiyo jambo moja haiwezi kupatikana, kwa sababu hapa Mtume aliposema kwamba arkan Islam khamsa shahada, alitaja moja moja. Kwa hiyo kila moja ina tafsiri yake, kila moja ina sehemu yake, kila moja ina mahali yake.
Naam, nasema shukrani sana na natumai mtazamaji wangu kama aliuliza swali hili tayari jibu amelipata na itakuwa ameridhika, kwa sababu nia yake ni kuweza kufahamu, sio mabishano wala nini.
Ndio. Naam, kabisa. Naam, kabisa.
Swali lingine linalokuja sasa, anauliza kwamba ni jambo gani ambalo Muislamu ndio anahitajika liwe la kwanza kulifanya?
Naam.
Jambo gani ambalo kwa Muislamu ndiye anahitajika liwe la kwanza kulifanya? Swali kwa hili
Jambo la kwanza kwa Muislamu, yani unakusudia kama Muislamu akiingia ndani ya Uislamu,
hapa, ikiwa unazungumzia Muislamu ina maana sio Mkristo, bado ni Muislamu.
yani Muislamu, mazala ndani ya Uislamu.
Muislamu, jambo gani la kwanza ambayo kwake anatakiwa awe analifanya? Tunaweza kusema kwamba kila siku jambo gani Muislamu anahitajika awe analifanya?
Naam. Jambo la kwanza kwa Muislamu kuifanya ikiwa atakuwa mfano kwamba tayari ameshabalehe au vitu, kwa sababu tukisema tuzungumzie kwa Muislamu au mtoto ambaye ni Muislamu lakini bado hajabaleghe, yani hukumu yake ni tofauti na ule mtu ambaye ameshabaleghe. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ameshabaleghe kwamba kabla hapo atakuwa mwenye kujua kuswali, atakuwa anajua yani mambo tofauti za Kiislamu, lakini akibaleghe au mwenye yani kushikamana dini haki wa kushikamana nacho kabisa, mwenye kushikana dini. Kwa hiyo tusema kwamba mwenye kupenda Qur'ani na mafundisho zake na sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, haka kumpenda, yani afate kabisa mafundisho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani kama vile fundisha.
Mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Sasa je, kwa huyu ambaye yeye sio Muislamu anataka kuingia katika Uislamu, jambo gani kwake linamlazimu ndio ile la kwanza kabisa kulifanya na tumhesabie kwamba tayari kaingia katika Uislamu?
Naam. Naam. Ni kwamba ajifunze mengi kwa zaidi kwa upana tauhid, kwa sababu huko alipokuwa katika dini ya Kristo au Yahudi au yani madini zingine alikuwa ana itikadi nyingine. Kwa hiyo kingine ni Islam, jambo la kwanza fundishe ni jambo la itikadi ambaye ni tauhidi, umoja wa Allah Subhanahu wa ta'ala, ajue kwamba Isa sio Mungu, kwamba Muhammad pia alikuwa mtume, Isa pia ni mtume. Yani afundishe mambo ya itikadi, kwa sababu yani aifute itikadi mbovu alizokuwa nazo katika dini ambayo ametoka yeye kuja katika Uislamu, basi atoe kabisa itikadi, yani haki kutoa, basi afundishe mambo ya tauhidi, mambo ya itikadi, alafu baada hapo atakuja kufundisha swala.
Itikadi.
Yani katika hiyo muda pia anaweza kuwa anafundisha mambo ya itikadi, pia anafundisha swala, kwa sababu swala haiko na nini yani ungumu yote, bali swala tu zile maharakati.
Naam. Sasa Sheikh Ismaili, kwa mtu ambaye anataka kuingia katika Uislamu, kaja kaniomba, mheshimiwa, mimi nataka kuingia katika Uislamu na nimesikia mashekhe mkizungumzia kwamba kuna suna ya kuoga.
Naam. Naam. Naam.
Sasa huyu nimwambie akaoge kisha ndio nije kumsilimisha, au nimpangie sehemu fulani aje masjidi msikitini ili niweze kumsilimisha msikitini, au pale pale tu nitaweza kumsilimisha, au inakuwaje sasa mpangilio
Naam, hiyo masala kwamba mtu aoge ndo akuje kushika udhu alafu mtamkishe shahada, vitu kama haya. Masala kwanza ya kuambia kwamba aoge, hiyo sio lazima, na yani inapendeza tu kama mtu aoge, lakini jambo la msingi ni lazima kuifanya kwa mtu ambaye ametoka katika dini kuingia ndani ya dini Islam kwamba ashike udhu. Unamfundisha namna gani ya kushika udhu, yani kutawadha.
kabla ya kusilimu au baada ya kusilimu?
Naam.
Yaani hapa nazungumzia mtu kabla.
Kabla kusilimu
Sasa je, kabla sio Muislamu anapata udhu au inakuwaje?
ndio unapata udhu. Sasa hii ni mwanzo.
Kabla ya kuna. Naam.
Ukitaka kuswali unafanya nini? So unashika udhu, ndio unatoa hiyo najasa.
Naam.
Kwa hiyo anatoa najasa ya Ukristo au ya dini nyingine ambayo ametoka ndani yake hata Uislamu. Basi baada hapo hata nini? Atatoa shahada, kwa sababu shahada haitolewi ila baada ya mtu kushika udhu. Na hivyo hivyo pia mwenye kutoka katika dini nyingine kwenda Uislamu lazima ashike udhu, lakini akioga, waulama wanasema kwa akioga basi aoge kuoga namna mtu anavyooga katika kutoa janaba, yani ile kuoga maalumu ya kutoa janaba, anaoga au anafundisha au anaelekezwa. Baada hapo anakuja anashika udhu, na baada ya kushika udhu anatolewa shahada.
Sheikh Ismaili, swala tulilo jingine hapa liliopo, anauliza nini maana ya ibada? Anasikia tu ibada ibada, neno ambalo limekithiri.
Al-ibada dua.
Sasa anataka nini maana ya ibada uhalisia Subhanahu wa ta'ala.
Al-ibada ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni kile dua, kuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kunyenyekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, al-khushu, yani kunyenyekea, al-khudu, kunyenyekea pia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumuita Allah subhanahu wa ta'ala, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, kumsabih na kumtukuza, vitu kama hiyo si maana nini? Maana ibada. Kwa sababu ibada ni kalima ambayo imetoka katika abd, yani abd, na abd ni ile mja, na mja hana chochote cha kufanya ila yule kitu ambacho ameamrisha na nani? Na kiongozi wake kwa nini kumwamrisha. Kwa hiyo abd imetoka katika kalima ibada. Kwa hiyo kila jambo ambaye huwa mtu anaifanya katika ibada, katika kumsabih Allah, katika kumtukuza, katika kumwabudu, katika kuomba, katika kumuita Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada. Kwa hiyo itakuwa kama vile anafanya dua, yani kumuita Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hafanyi hiyo jambo ila kwamba sifa yake ni nini? Abd, yani mja. Na mja hafanyi jambo ila yule ambaye ameamrisha nini na kiongozi wake. Maana ibada kwa ufupi ni kumuita na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwamba kuna ibada ambaye ni ibada mbovu. Yani kuna ibada bid'a na kuna ibada ambayo ni ziada, yani imezidishwa na sio hivyo.
Kwa ibada gani haswa kwa Muislamu tunapozungumzia kumtukuza Mwenyezi Mungu, kuna njia mbalimbali za kuweza kumtukuza
Na ibada ambazo ziko sahihi kabisa ni ibada ambazo zimethibitika na Qur'an na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika namna gani ya kuomba Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani ya kuswali, namna gani ya kuhutubu, namna gani yani kufanya mambo tofauti ambayo imehusiana na hiyo dini ya Kiislamu.
sallallahu alaihi wasallam.
Kuna ibada tofauti tofauti mtu huwa anazifanya. Hiyo ibada zitakuwa imethibitika ndani ya Qur'an na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizo ibada ziko kabisa zimethibitika Na Qur'ani, lakini kuna baadhi ya ibada ambazo haikuthibiti na Qur'ani, watu wamekuja na hiyo itakuwa bid'a, na ikiwa haitakuwa bid'a basi itakuwa inapendekezwa kwa watu kuifanya katika hali fulani kutokana na kauli ya ulama au kutokana na mahadithi dhaifu ambayo zimekuja kwa vitabu vya fiqh.
Sallallahu. Muulizaji wa swali hili aliweza kuuliza swali jingine katika maana iliyoambatana na ibada.
Naam.
Anasema, nimesikia baadhi ya mashekhe wakisema kwamba matendo yako ya kawaida pamoja na mali zako zinageuka kuwa ni ibada. Matendo yake ya kawaida, sio kwamba kaenda msikitini kaswali au katoa zaka au kafunga.
Naam.
Matendo ya kawaida, aliambiwa, aliwahi kusikia mashekhe wakimwambia matendo ya kawaida pamoja na mali zake anazofanya, matendo ya kawaida ambayo anafanya kila siku, ima kutafuta riziki na mambo mengine, na mali zake anazozifanya zinageuka kuwa ni ibada.
Kama nini?
Sasa anachotaka kufahamu ni kipindi gani matendo yake pamoja na mali zake zitahesabiwa kwamba ni ibada na akaweza kupata malipo yaliyokuwa mazuri mbele ya Allah.
Na nia, akiweka nia,
Nani? Nia kivipi yani?
yani akinuia kwamba kutafuta kwangu riziki, natoka asubuhi naenda kutafuta riziki kwa ajili ya mke wangu, watoto wangu, vitu kama hayo, au kwa ajili ya familia yangu. Naitarajia kwamba hiyo nafanya hivyo kwa sababu mimi namiliki familia, na cha pili mimi ndio nawasimamia na vitu kama haya. Kwa hiyo ya Rabbi, laiti kama nisingekuwa na hiyo shughuli, nisingekuwa na hiyo kazi, ningekuabudu na vitu kama haya. Kwa hiyo nataka ujalie kwamba hiyo kutoka kwangu na vitu kama haya iwe ibada, kwamba sifanye hivyo ila kwa ajili kwamba masuala hawa watu ni yangu mimi, mimi ndio nawasimamia, lakini wewe unibariki na uniruzuku na unifanyie wepesi katika haya maneno yangu. Yani unaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kubariki na kusaidia katika kutoka kwako kwenda kutafuta riziki.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo hiyo kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tayari nini? Ni ibada.
Ni ibada.
Kwa hiyo kile kitu pia nini? Ni ibada. Naam, lakini ukiweka nia.
Swali jingine anasema, napenda kufahamu ni matendo gani ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anayapenda na kuyaridhia kumwona mja wake anayafanya. Ni matendo gani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kwa mja wake kuyaona, anayapenda kwa mja wake kuona anayafanya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo haya anayaridhia. Huyu mtazamaji anataka kuyafahamu matendo haya, nadhani ana nia ya kuweza kuyafanya matendo haya, ndio maana akaweza kuulizia.
Naam. Naam, ziko nyingi na yani iliyokuwa kubwa kabisa ni kwamba mja awe mwenye kuwa kabisa katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku kama vile mchana, kwa sababu wale wa malaika ambayo wanakuja duniani kuchukua vitendo vya waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala asubuhi, wanapokuwa wanarudi, alafu wanateremka wa malaika wa jioni au wa usiku, basi wanajiuliza kwamba, au Allah anauliza kwamba vipi mnaacha waja wangu?
Subhanahu wa Ta'ala,
Bila shaka huyu mtu muulizaji ni miongoni hawa waja. Vipi mmeacha waja wangu? Sababu kwamba tumewaacha au tumekuwa tumewapata walikuwa wakikuabudu wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumewaacha hali ya kuwa wanakuabudu wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani hawatoki katika kukuabudu wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kutukuza, katika kusabih kabisa, wako karibu na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Subhanahu wa Ta'ala
Hivyo ndivyo tulivyokuta na hivyo ndivyo tulivyowaacha. Allah Subhanahu wa Ta'ala atafurahi sema kwamba undhuru, yani anasema kwamba ya malaikati undhuru ila ibadi, yani kwamba hivyo angalieni sasa waja wangu kwamba wanaabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa hawakuniona, wanatarajia mimi hali ya kuwa hawajaniona, basi mimi nawashuhudia nyinyi wallahi kwamba mimi nimeshawasamehe na nimepatia kila mtu miongoni wao anachokuwa anakihitaji na vitu kama haya. Lakini masala kubwa ni kwamba mtu awe mwenye kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna kitendo kingine kama vile anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba inna Allah yuhibbu abdan idha akala ta'aman shakara Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Allah anapenda yule mtu ambaye kila chakula basi anamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani kila chakula yote, hata vile kama ni maji, almuhimu iwe kile kitu ambaye inaingia tumboni kwako, basi uwe mwenye kushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ukifanya ile kitendo, huwa Allah anafanya nini? Anafurahi na hiyo kitendo. Na kuna kitendo kingine kwamba ikiwa unafanya hali kwamba unafanyia wazazi wako wawili mema, Allah pia anafurahikia hiyo kitendo, ndio.
anaridhia.
Na kuna kitendo kingine kwamba yani mja akifanya kwamba awe mwenye kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtume wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwapigania kwa ajili yao, yani nakusudia kwamba yani kutangaza kwamba Allah, yani kufanya dawa kwa ajili ya Allah na mtume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi Allah anapenda hawa watu.
Subhanahu wa Ta'ala mbalimbali nini. Naam.
Ndio.
Tukirudi katika ibada, sababu kuna maswali yameambatana leo, tulikuwa na mambo ya akida. Tunasema ibada ina sharti zipi? Amefahamu kwamba ibada, ameshafahamu ibada kama ulivyokuweza kumuelezea, anataka kufahamu sharti za ibada.
Naam.
Ibada ina sharti zipi?
Sharti za ibada ziko takriban mbili, lakini hizo sharti mbili basi inaomba kwa kila mwenye kutaka kufanya ibada au mwenye kuifanya kwamba hiyo ibada ninazofanya mimi, jambo la kwanza kwamba imethibitika ndani ya Qur'an, ndani ya Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ina uthibitisho ndani ya Qur'an na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sharti la pili kwamba hiyo ibada nikifanya nisifanye kwa ajili ya mja, hii ibada nafanya kwa ajili kwamba imethibitika ndani ya Qur'an na Sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la pili kwamba hiyo ibada Allah ameniambia nifanye hivyo, mfanye ibada ya swala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah anasema kwamba Allah anasema kwamba wa aqimu swala wa atu zaka. Ibada ya swala imethibitika ndani ya Qur'an. Kwa hiyo mimi nafanya ibada au naswali kwa ajili kwamba Allah ameniamrisha, kwa sababu jambo la ibada ya swala imethibitika ndani ya Qur'ani, hakuna shaka katika hilo.
Sheikh Ismaili, nakushukuru sana kwa sababu muda nao umeweza kututupa mkono.
Kwa hiyo itakuwa nimefanya ibada.
Inshallah panapo majaliwa tuweze kukutana Jumamosi ijayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akiweza kutuwezesha.
Naam, inshallah.
Mpenzi mtazamaji wa New Africa Swahili, Waswahili wanasema kwamba kila lenye mwanzo haliwezi kuwa na mwisho. Hapa tulipofika tunasema tumefikia tamati ya kipindi chetu cha leo cha Dini na Maisha, na kusihi uweze kuendelea kuungana na vipindi vingine vinavyoruka katika chaneli yetu ya New Africa Swahili. Tukutane wiki ijayo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Haji Kanduru nikisema wa ila liqa.